Kushamiri kila siku. Na mtakuwa mna habari kwamba mwaka jana tu jamaa mmoja kule Marekani alienda mahakamani, High Court kwa maana hiyo, na anamwambia jaji, ninafungua kesi. Kesi unamshtaki nani? Anasema namshtaki mtu anayeitwa Mungu. Nini tena? Huyu Mungu amesababisha maafa mengi duniani. Hao ni wanadamu wa kizazi hiki wenye hofu ya korona. Hao ina hofu ya matukio kama haya. Huyu Mungu amesababisha vimbunga kama tsunami. Huyu Mungu amesababisha tornado. Huyu Mungu amesababisha matetemeko, mafuriko, watu wanaangamia. Nataka nifungue kesi, Mungu ajibu kwa nini anasababisha maafa. Huyu naye aliyekuwa anasikiliza hiyo kesi, nadhani alilazimishwa na Mungu kujibu alivyojibu. Akamwambia, you have a valid case. Una kesi kabisa yenye nguvu inayofaa kufunguliwa. Yaani, sio hii kesi yako ina mashiko. Ina mashiko. Ila sasa tukubaliane, kawaida ya mahakama yeyote haiwezi kusikiliza kesi ya mlalamikaji bila mlalamikiwa. Kwa hivyo ili tuendelee na kesi, kamlete mlalamikiwa aje hapa kotini, naye asimame, wewe unaposhtaki na ajitetee. Atamleta Mungu kutoka wapi? Lakini ndiyo dunia ilikofika, rafiki zangu. Tumefika mahali ambako wanadamu sasa uovu unaonekana ni kitu cha kawaida, na watu wanadhani ya kwamba Mungu hababaiki ama hababaishi. Wanadhani ya kwamba wanaweza, niweke vizuri, wanadhani ya kwamba Mungu unaweza tu kumfanyia unavyotaka. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6, na hakika ni mafungu mnayoyafahamu, mstari wa 5 na wa 6 anasema, Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 6 anasema, 6, 5 na 6. Nimefungua kumbukumbu. Anasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote, ni baya tu siku zote. Bwana akagairi, kwa nini kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani akahuzunika moyo. Huyo ni Mungu. Anaandika anasema, Mungu akagairi, kwa nini nikamweka mwanadamu duniani? Maana anachowaza, licha ya anachotenda, anachowaza ni uovu tu, ni uovu tu. Kwa hivyo ikamfanya Mungu wangu akagairi. Nafikiri mnafahamu hicho Kiswahili, kugairi. Kugairi ni sawa na akina mama, labda mfano mzuri ambao si mzuri sana, anaweza akazaa mtoto, yule mtoto akageuka kuwa na mwenendo mbaya, hata akawa anaaibisha. Sipendi kusema akawa jambazi, lakini inafika mahali mama anakuwa jambazi, maana huwa wapo na anataka kuwageukia hata kuwamaliza nyumbani. Mama anasikitika, anasema laiti hii mimba nisingeibeba. Ndivyo Mungu anavyogairi kwamba laiti nisingemweka binadamu duniani, maana sasa mbona kila anachofanya kinazidi tu kunikera. Anaandika akisema, Biblia inasema, kama ilivyokuwa nyakati za Lutu na Sodoma, kama ilivyokuwa wakati wa mzee Nuhu, ambaye ndiye hapa ningesoma mistari inayotangulia. Anasema Mungu akajuta ama akasikitika, labda nisome kwamba kwa nini alimweka mwanadamu duniani, maana kila, nianzie mstari wa kwanza kidogo, alafu nitaruka niende 13. Ikawa mwanadamu alipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Nilikuwa nimeanza kusema Uovu unaoendelea leo katika dunia yetu ya leo ni uovu ambao saa zingine unaonekana ni mkubwa kuliko wakati wa Nuhu. Pamoja na Mungu kusema kila analofanya mwanadamu ni uovu. Lakini rafiki zangu, tujue tu ya kwamba sisi kinachotufanya Mungu anatuspare spare, anatuachaacha, tofauti na wakati wa Nuhu, tofauti na wakati wa miji ya Sodoma na Gomora, ni kwa sababu sisi ni kama ndio wa mwisho. Yaani baada ya hapo dunia haitakuwepo. Mungu atakuwa amejichukulia walio wake na dunia itakuwa imeharibiwa. Kwa hiyo Mungu anachelewa chelewa. Petro anaandika anasema, wala Bwana hakawii kama wengine wanavyodhani, ila kwa vile hataki mtu yeyote apotee. Lakini vinginevyo angeshaimaliza, angeshaifuta hii dunia. Kwa sababu ukisema habari ya mauaji ndio sasa, ubakaji ndio sasa, zinaa ndio sasa. Inafika mahali kama wakati wa miji ya Sodoma na Gomora na wakati wa Nuhu, anasema walivyokuwa wanakula na kunywa. Kula na kunywa hakuna shida, lakini wanakula nini? Wanakunywa nini? Leo kizazi hiki wanakula chochote, pamoja na konokono, pamoja na mende, pamoja na majoka, yaani orodha ni ndefu. Habari, alafu anasema walivyokuwa wanaoa na kuolewa. Kizazi hiki wanaoa jioni, asubuhi amedivorce. Zungumzia mambo ya guest houses na kadhalika. Yaani uovu uko juu mno. Alafu anasema walivyokuwa wanajenga, walivyokuwa wananunua. Wanafanya hivyo sio vibaya, lakini kwa fedha za dhuluma. Kizazi chetu kana kwamba haitoshi, kimefika hatua watu leo wanataka kuhalalisha kuoana kwa mwanamme na mwanamme, mwanamke na mwanamke. Nina wasiwasi kama ingeacha kurekodiwa kama wakati wa miji ya Sodoma walifika mahali pa kwenda kwa viongozi wa dini kutaka wafungiwe ndoa. Nadhani ingekuwa imerekodiwa. Kwa hivyo nadhani wao walikuwa tu wanalawitiana, wanafanya uovu mwingine ule, mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, lakini sio kiasi cha kutaka kuoana. Kizazi hiki kinaenda hatua hiyo. Na kwa hivyo Mungu hawezi kunyamaza. Sio ukanielewa vibaya. Ukaanza kusema mchungaji amehubiri hapo akasema Mungu ameleta corona ili kuadhibu wanadamu. Utakuwa umeshindwa kunielewa. Mungu hajaleta coronavirus. Hajaleta kwa sababu mbili kubwa. Moja, Mungu mwenyewe hawachukii wenye dhambi. Ni shida tu watu wanashindwa kuelewa Biblia vizuri na maandiko mengine. Mungu hana hasira na mwenye dhambi. Hasira ya Mungu ni juu ya dhambi yenyewe. Kama angeweza akaichukua dhambi akaichomoa ndani ya mwanadamu akaiangamiza, mwenye dhambi akabaki salama, Mungu angefanya hivyo. Na hivyo shida ya Mungu sio mwenye dhambi, ni dhambi. Na kwa hivyo Mungu anachofanya ni hiyo, nayo sio nzuri sana. Sasa mwenye dhambi kwa sababu ameamua kujiondoa kwake Mungu, Mungu anashindwa kumpatia ulinzi wake. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura 28, sitasoma mstari wa 15 nenda mpaka 21, anasema ikiwa hamtakubali kuenenda katika kuishi mkifuata maelekezo yangu, anaorodhesha pale laana, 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 laana. Lakini baadaye mwisho wa yote anataja pia tauni pale. Kwa hivyo inamsikitisha Mungu wangu sana kwamba laiti mwanadamu angejishikiza kwa Mungu, angemtafuta Mungu, angekuwa karibu na Mungu, ili Mungu aendelee kumpatia ulinzi wake. Maana Mungu anatamani kutupatia ulinzi. Lakini sasa sikiliza hii. Tunapokuwa hatuko naye, nasema dunia nzima na sisi Tanzania na sisi tunaosikiliza, tunaposhindwa kuwa karibu na Mungu, kuwa chini ya Mungu, kuwa chini ya uangalizi wa Mungu, chini ya maelekezo ya Mungu, Mungu naye anashindwa. Maana Mungu wetu halazimishi, anashindwa kuendelea kutuwekea ulinzi wake. Unapokosa ulinzi, yule adui anavamia na anafanya lolote analoona linafaa kwake. Na adui hapa ni shetani. Anaachia korona. Huna ulinzi. Akiachia korona, maana hatuna ulinzi, Anasimama anasema, ehe, mnasema Mungu ni mwema, ndiye kaleta corona. Lakini Mungu haleti corona. Mungu anachofanya, na hatuwezi kumlazimisha sasa aendelee kutuwekea ulinzi, maana hata we watoto nyumbani kama hawataki kukaa ndani, huwezi kuwaburuza ili wakae ndani chini ya ulinzi wao. Mungu anachofanya ni kushindwa kutupatia ulinzi, maana hawezi kutulazimisha. Anasema Mama White, anasema hivi, anasema ni Mungu anayelinda viumbe wake au vyake na kuwazungushia uzio mbali na nguvu za anayeharibu shetani. Hiyo ni Great Controversy ukurasa 589. Narudia, ni Mungu anayelinda viumbe wake na kuwazungushia uzio mbali na nguvu za anayeharibu, yani shetani. Lakini ulimwengu umeonyesha kutojali sheria ya Yehova au ya Bwana, na Bwana atafanya kile alichotangaza kwamba atakifanya. Ataondoa mibaraka yake duniani na ataondoa ulinzi wake kutoka kwa wale wanaoiasi sheria yake na kufundisha na kulazimisha wengine wafanye hivyo. Shetani ana mamlaka kwa wote wale ambao Mungu hawalindi. Nahitaji kurudia. Shetani ana mamlaka kwa wote wale ambao Mungu hawalindi. Atawapendelea na kuwanemesha baadhi ili kuendeleza mipango yake ya uongo, of course. Ataleta matatizo kwa wengine na kuwaongoza kuamini kwamba ni Mungu anayewatesa. Na ndio hiki sasa. Dunia nzima kama ungeitisha kura, ungepata kura zinazosema ya kwamba Mungu ndiye anayetutesa. Mungu ni katili. Maana ndio lililokuwa shtaka la shetani tangu mbinguni kabla ya kutupa. Mungu ni dikteta, Mungu si mwema, Mungu ni katili. Anaendeleza mpaka sasa kwamba huyu Mungu mnayemwamini sana si Mungu wa kuaminiwa. Ni Mungu ambaye hana huruma, ni Mungu ambaye hana upendo, ni Mungu ambaye hapendi watu. Hata hao wanaojiita kwamba ni watoto wake ameshindwa kuwalinda. Lakini kwa kweli narudia, maana karibia kumaliza, Mungu haleti matatizo wala hajaleta korona. Kilichotokea ni kwamba ulinzi wake unapoondoka kwetu, hatuna tena, hatuna ulinzi. Kwa hivyo kama ningeambiwa na kazia nini napomalizia, na kazia mambo mawili matatu. Moja, tuendelee kuzingatia maelekezo yote tunayopewa yanayohitaji ama yanayotufanya tujikinge, na maana maelekezo ya mambo ya kiafya. Wakisema tunawe, makanisa yetu yawe na vyombo vya watu kunawa na sabuni ama dawa, tufanye hivi. Wakisema ya kwamba tusiwe na mikusanyiko mikubwa mikubwa, tufanye hivi. Wakisema ya kwamba pawe na nafasi watu wakae, tunatoa maelekezo kwamba makanisa yetu watu wasingesongana. Makanisa yetu kadri iwezekanavyo wakae katika viwanja, mahali ambako wanaweza wasisogeleane ili hewa izunguke vizuri. La inashindikana, wabaki waabudie kwenye vikundi, small groups. Ndio maelekezo tunayotoa. Tunatoa maelekezo ya kwamba watu wasishikane mikono, hamna kukumbatiana, tujiepushe na yale yanayowezekana kujiepusha nayo. Lakini pamoja na hayo yote, jambo la pili ambalo nakazia, tuendelee kumuomba Mungu sana. Maana Mungu wetu, kama nilivyotangulia kusema, hana hasira na wanadamu, ana hasira na dhambi. Na hivyo tumlilie tu, tumlilie ili aweze kuliondoa gonjwa hili. Kwa sababu jambo la tatu, Mungu atasikia kilio chetu ili nafasi ipatikane, neno lake, injili ya milele ihubiriwe. Hatujaamini bado kwamba watu wote wameshahubiriwa duniani. Bado wanahitajika watu wapokee injili ya milele kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Kwa hivyo tuendelee kumlilia Mungu, maana atatupatia ulinzi wake. Hata hivi Mungu ndiye aliyesema katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu, nitasikia huko juu, nami nitaiponya nchi yao.
Tunatamani Mungu aiponye nchi yetu. Tunatamani Mungu aponye dunia. Pamoja na uovu wote, tunajua bado Mungu ana rehema kwa wanadamu. Pamoja na maovu yote kuzidi, lakini bado Mungu anatamani wanadamu wapate nafasi ya kumtangaza. Tutumie nafasi hii, watu wanapokuwa na hofu, tuwaambie habari za Kristo anayekuja, maana watasikiliza vizuri kuliko wakati wowote. Badala tu ya sisi nasi kujiunga nao kuwa na hofu na wasiwasi, tungeamini tu ya kwamba Mungu wetu anaweza, na tukimlilia anaingilia. Nilikuwa naongea na wamishonari wetu hapa Njiro akina Cha, wakasema kitu ambacho kilinitia moyo sana. Wakasema walikuwa wanawaeleza watoto wao juu ya hii corona, kwamba corona hii tauni, pestilence, anasema ni moja ya dalili, alikuwa anawaeleza watoto wake Pastor Cha, ya dalili kwamba Yesu karibu anakuja. Sasa cha kushangaza ni hiki, wale watoto very innocent wakashangilia, wakasema amen, wow. Wakasema wow, Jesus is coming. Unaona tofauti yao na sisi watu wazima? Wakasema Yesu kumbe anakuja, kumbe ni dalili kwamba anakuja. Wow, maana hatutaenda shule tena, hamna mitihani tena. Wanataka waende zao mbinguni. Na sisi tunaomtumaini Yesu, tunaoyafahamu maandiko na roho ya unabii, tusingekumbwa katika hofu inayozidi, lakini tungekuwa na moyo mkuu na imani yetu kwa Mungu ingeongezeka kwamba pamoja na yote hayo, lakini Mungu ataingilia kati. Pamoja na uovu, narudia rudia, lakini Mungu bado rehema zake na neema zake ni nyingi. Mungu atusaidie. Nimekazia kwamba tuwe na maombi mengi ili Mungu aweze kutuitikia kama alivyoahidi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, hatuleti ombi la kawaida kwako, tunakuletea ombi maalum kwa ajili ya hali tunaipitia, si katika Tanzania tu, lakini katika dunia nzima. Ni wewe uliyesema ya kwamba tukikuita na kutafuta uso wako na kunyenyekea, utasikia uko juu na utaiponya nchi yetu. Tunaomba sasa usikie kilio chetu, hurumia watoto wako. Katika dunia hii kuna watu hawajasikia ukweli wa kwako, ukweli wako wote. Na ikiwa hakuna sababu nyingine yoyote kwamba uondoe gonjwa hili, ondoa ili nafasi patikane, injili yako ya kweli ihubiriwe kila mahali. Na mwisho kwa njia hii Yesu uje utuchukue utupeleke nyumbani. Utupeleke mahali ambako hakuna coronavirus, mahali ambako hakuna magonjwa tena, mahali ambako hakuna hata mahospitali, wala hakuna maeneo ya makaburi, maana kule maisha ni ya milele. Na hivyo Baba, tusaidie kujiandaa na tusaidie kuandaa wengine kwa ajili ya siku ile. Lakini Baba, endelea kututia moyo kwamba haya yote yalitajwa mapema, na kwa njia hiyo tuendelee kukutumaini kwamba pamoja na haya yote, lakini ule mwisho bado, na utaingilia kati hali hii ili hatimaye, narudia kusema, nafasi ya neno la kuhubiriwa ipatikane. Ukatubariki, neema yako isipungue kwetu, kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen.